Alinunua malaya ili aje kulala naye. Kumbe mdada ni mchawi afu vilevile ni mwizi. Alivyolala tu jamaa alivyosinzia tu usiku, yule mdada malaya akaamua avae nguo haraka haraka na akatoa kidude chake fulani cha uchawi hivi. Hiki kidude akikupiga nacho kichwani tu akikinenea, basi unazima na kuibia kila kitu na huwezi kuamka mpaka ifike asubuhi. Kwa hiyo mdada akamliza jamaa na akaiba kila kitu, vitu vya thamani ndani, akatoka navyo. Sasa mlinzi anamwangalia hivi nje, yule mdada kumbuka ni mchawi, alikuwa na kidude hiki cha kiuchawi, akampiga nacho mlinzi vile vile. Mlinzi alipopigwa nacho tu pale pale akapitiwa na usingizi na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mdada alikuwa tayari ameshafanya ushirikina wake. Mzigo unafunguka, inaonekana huyu mama yuko hospitali, analia sana kwa Mungu wake ili mtoto wake abaki kuwa salama. Huyu mama ameweza kumkimbiza mtoto wake hospitali kwa sababu mtoto wake amepata changamoto ya kiafya, ila changamoto sasa ajui kwamba mtoto wake atapona au la, ila madaktari walimwambia kwamba mtoto wako tayari ameshakufa. Yule mama kuamini hilo jambo, hivyo akaamua kumbeba mtoto wake na kukimbia naye nyumbani, kwa sababu yeye alikuwa amini kwamba mtoto wake tayari ameshakufa, ila madaktari walimwambia kwamba huyu mtoto hatuko naye tena. Mama akaona sio kesi, akaamua kubeba mtoto wake na kukimbia naye, japo madaktari walimwambia ameshakufa. Ila upande wa pili unaonekana mzimu wa mtoto unaingia katika nyumba ya kitajiri sana, huku mama analia mwanaye ameshakufa, ameshika maiti yake huku akikimbia barabarani akielekea nyumbani. Ila upande wa pili inaonekana kwamba huyu binti ameingia katika nyumba ya kitajiri sana, na huyu sio yeye bali huu ni mzimu wake. Sasa katika nyumba ya kitajiri kulikuwa kuna jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa na moyo safi sana. Jamaa alikuwa anaongea zake na simu kwa sababu kesho yake alikuwa anataka safiri aelekee nchi jirani, akawa na confirm kuhusu taarifa zake, ila huyu mtoto ameingia kama mzimu. Kwa hiyo jamaa alikuwa hamuoni kabisa huyu mtoto. Jamaa aka confirm kwamba kesho atasafiri, akalala zake. Sasa huyu mtoto kama mzimu, baada ya kuingia ndani, alichokifanya yeye alitafuta sehemu ambapo jamaa ameweka pasipoti yake ya kusafiria. Yule mtoto akaichukua ile pasipoti na akaamua kwenda kuificha. Sasa ilivyofika nyakati wa asubuhi, jamaa ameamka zake anajiandaa ili aende airport akasafiri. Jamaa akaanza kutafuta pasipoti yake. Jamaa alitafuta kila sehemu ila hakuweza kuiona ile pasipoti yake. Kila alipoangalia kuiona kabisa. Ila tunakumbuka kwamba jana usiku yule mtoto aliweza kuificha ile pasipoti ili jamaa asisafiri. Kwa hiyo jamaa akajikuta hadi ameachwa na ndege, muda wa kusafiri ulikuwa umepita na yeye hakuweza kuiona pasipoti kabisa. Sasa baada ya ndege kuondoka kushindwa kusafiri, jamaa kuangalia vizuri akashangaa kuiona tu pasipoti iko sehemu ya kawaida kabisa, ni sehemu ambayo inaonekana kirahisi kabisa juu ya dressing table yake. Alishangaa sana kuona kwamba muda wote alitafuta, ila kumbe ilikuwa sehemu ya karibu tu na alishindwa kuiona. Sasa baada ya muda kidogo, jamaa akapokea simu rafiki yake akamwambia kwamba hongera sana ndugu yangu kwa kuwa hujasafiri leo, maana ile ndege ambayo ulikuwa umepanga usafiri nayo leo imepata ajali, abiria wote wamekufa. Kumbe yule mtoto aliweza kumwepusha jamaa katika kifo kibaya sana, na huenda jamaa angekuwa na yeye ni msafiri katika ile ndege, hata yeye asingeweza kupona, hata yeye angekufa. Kwa hiyo jamaa alifurahi sana, yani ilikuwa ni kama baraka, na mtoto ameweza kumwepusha kwenye jambo kubwa ambalo yeye alikuwa alijui. Alilalamika mara kwanza kwamba amepoteza passport au passport haioni, kumbe ilikuwa ni ule mpango wa ule mzimu, kile kitoto kimzimu ambacho kimeamua kumwepusha kutoka kwenye majanga. Jamaa alifurahi sana, moja kwa moja akaamua aende kwa mchungaji, aende kumwelezea kile kilichotokea, na vile vile akamtolea sadaka ya shukrani Mungu kwamba amefanya mambo makubwa sana katika maisha yake na kuweza kumwepusha katika kifo ambacho huenda kingegharimu maisha yake. Siku moja usiku jamaa akaamua kuvusha, alinunua malaya ili aje kulala naye. Kumbe mdada ni mchawi afu vile vile ni mwizi. Alivyolala tu jamaa alivyosinzia tu usiku, yule mdada malaya akaamua avae nguo haraka haraka na akatoa kidude chake fulani cha uchawi hivi. Hiki kidude akikupiga nacho kichwani tu akikinenea, basi unazima na kuibia kila kitu na huwezi kuamka mpaka ifike asubuhi. Kwa hiyo mdada akamliza jamaa na akaiba kila kitu, vitu vya thamani ndani, akatoka navyo. Sasa mlinzi anamwangalia hivi nje, yule mdada kumbuka ni mchawi, alikuwa na kidude hiki cha kiuchawi, akampiga nacho mlinzi vile vile. Mlinzi alipopigwa nacho tu pale pale akapitiwa na usingizi na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mdada alikuwa tayari ameshafanya ushirikina wake. Sasa huyu malaya ukafika muda sasa akaamua atoroke. Si unajua tena dada kujiuza baada ya kuiba. Ila cha ajabu mlangoni akamwona yule mtoto. Yule mtoto alimpiga makofi ya hewani hewani, makofi ya mbalimbali. Kumbe huyu mtoto mzimu wa ule mtoto bado upo katika hii nyumba. Kumbuka huu mzimu bado unaendelea kumlinda jamaa. Kwa hiyo Yule mdada aliweza kukaa pale mpaka asubuhi. Ilivyopigiwa simu askari wakaja kumkamata moja kwa moja. Alifungwa na akapelekwa kituoni kwa sababu mtoto aliweza kuokoa ile familia. Kumbuka hakuna mtu yoyote ambaye amemuona huyo mtoto, wala hakuna mtu yoyote ambaye anajua chochote kilichotokea zaidi ya huyu malaya ambaye alikuwa anataka aibe vitu usiku. Upande wa pili tunaonyeshwa mama yule mtoto akiwa anaomba sana. Kumbuka kule kwa yule jamaa ule ni mzimu tu wa mtoto, ila mwili halisi wa huyu mtoto uko hapa umelala, na sio umelala, umeshakufa tayari, ila mama haamini kama mwanaye amekufa, muda wote ni anakumlilia Mungu tu hata hali. Sasa siku moja jamaa akaamua arudi zake, aende zake kijijini akamsalimie mamake. Mamake alivyomwona tu mtoto wake amekuja, mama mtu alianza kufurahi sana, na alivyoona gari ya gharama akaanza kumpongeza mwanaye, anamsifia, anamwambia mwanangu hongera, umeenda mjini tu umefanikiwa, Mungu amekulinda sana mtoto wangu, najivunia sana kuwa na wewe. Sasa kumbe huyu mama sio kwamba tu anatoa sifa, ila huyu mama bwana alikuwa ni mtu ni mshirikina. Kwa hiyo akawa anaekea lile gari uchawi, ili mradi jamaa akirudi tu hivi apate ajali afe moja kwa moja. Kwa mama yake kumbe naye alikuwa ni mchawi, kwa hiyo anamnenea mabaya huku anamjazia uchawi katika ile gari. Kumbuka ule mzimu ule mtoto kwa umetokea, ukawa unatoa uchawi wote ambao umewekwa katika ule gari na unautupa pembeni. Kwa ule mama alikuwa anaweka uchawi, ila mzimu unatoa uchawi na unautupa pembeni. Sasa mama akawa anaendelea kunenea kwamba huyu afe asirudi. Sasa kila anavyonena huyu dogo anatoa uchawi wote uliowekwa anautupa pembeni. Ila sasa cha ajabu mama akaona ule mzimu. Sasa ule mzimu kwa anamwambia, mwambie mwanao kweli kwamba ulikuwa unataka kumuua. Mama alikuwa hawezi kuongea, kila akitaka kuongea hawezi kuongea. Ule mzimu kaanza kumpiga makofi ya hewani hewani, makofi ya mbalimbali. Ule mama akaanza kutubu kwamba mwanangu nisamee, ni kweli nilikuwa nataka nikuue. Yaani huyo jamaa haelewi ni nini mamake anaongea. Mimi ni mchawi, nilikuwa nataka nikuue, nilikuwa sitaki kurudi salama, nataka ufe njiani. Jamaa akawa anashangaa kwa mkumbuka ule mzimu haonekani wala jamaa hajaweza kumuona ule mzimu, ila ni hawa tu wachawi washirikina ndio wameweza kuona ule mzimu. Jamaa alivyosikia yale maneno tu akaamua aondoke kijijini, asiende tena kwa mamake, akaondoka kwenye mishe zake. Sasa akaamua kwenda kwa mzee mmoja ambaye yeye alikuwa anataka akafanye uwekezaji. Kumbuka jamaa alikuwa anataka afanye uwekezaji, anunue kiwanja, yani kuna maeneo anunue ili aweze kuwekeza miradi yake. Sasa alikuwa anaongea na mzee huyu biashara kwamba huyu mzee aweze kumuuzia jamaa baadhi ya maeneo yake. Mzee akawa anafurahi sana, akamwambia hongera sana kijana wangu. Sasa mimi maeneo yangu nitakuuzia ili ufanye miradi yako, kwa sababu wewe ni kijana ambaye umeamua kupambana, kufanikiwa, tutafanikiwa kwa pamoja. Yaani mzee akawa ni kama mtu fulani yuko pamoja na huyu jamaa, ila rohoni huyu mzee ni mzee mmoja mchawi kishenzi. Na hapa yenyewe jamaa alileta kidogo pombe ili waweze kunywa, kwa sababu tayari si washaliziana kwamba atafanya biashara kwa pamoja, na huyu mzee ameshalizia kumuuzia maeneo huyu kijana. Kumbe mzee moyoni alikuwa anawaza kwamba amue huyu jamaa, yani asimwache kuwa hai. Yaani wazee ni wakuwa nao makini sana. Unaweza ukaona na kuchekea, kumbe moyoni ananena mambo yake. Sasa jamaa akamimina pombe kidogo aweze kupata ulabu wanywe, kwa sababu ili wafanye biashara vizuri. Kumbe mzee tayari alikuwa ameshaanza kunenea mambo yake katika ile pombe. Sasa kijana anataka anywe tu ile glasi, ghafla yule mtoto mzima akatokea. Alivyotokea tu akapiga kwa mbalimbali, ile pombe kageuka kuwa kobe. Jamaa akajua kabisa kwamba huyu mzee alitaka kumuua. Na yule mzee pale pale akageuka akarudi katika umbo lake halisi, akaanza kumwambia, ndio nitaka nikuue kijana mdogo, una hela, ila unazitolea wapi? Unapata hela unataka ununue maeneo yetu, sisi unatuweza. Ondoka zako kwanza, na ungekaa vibaya ningekuua, una bahati. Jamaa akagundua kwamba hata hapa alipokuwepo hakuwa salama, kwamba huyu mzee mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye anamuinda. Sasa mtoto akawa anampiga makofi mbalimbali. Kumbuka huu mzimu haonekani na jamaa haoni. Yeye jamaa anashangaa tu kama miujiza kwamba mtu ananena mwenyewe, anaongea aliyoyafanya bila mwenyewe kujua, kumbe kuna mzimu wa huyu mtoto. Huyu mtoto alikuwa anamwadhibu sana huyu mzee, hadi mzee akaanza kumuomba msamaha jamaa kwamba nisamee, ni tamaa tu, nitaka nikuue, nisamee kijana wangu. Mzee alitubu. Upande wa pili tunamuona kwamba mama bado anaendelea kulia na maiti ya binti yake, na akiwa amini kwamba binti yake tayari ameshakufa. Kumbuka binti yake huko amekufa, ila kwa ule jamaa kule tunaona mzimu wa binti yake. Sasa huu mzimu huku unamsaidia vitu vingi jamaa bila jamaa kujua. Yani jamaa anaona tu kama kuna vitu vinatokea tu, yeye haelewi chochote. Mara akirudi nyumbani anakuta chakula kipo, mara anakuta chakula kitamu kimepikwa, yeye haelewi kimepikwaje. Yani anakuta tu chakula, anamsifia mlinzi wake, anakuta gari limeoshwa, yeye anajua kwamba hivi vitu vyote anavifanya labda mlinzi wake na watu wake wa usafi wa nyumbani. Kumbe huyu mzimu huyu mtoto unamfanyia vitu, na hadi sasa hivi hatujui ni kwa nini huu mzimu unamjali sana huyu jamaa. Yani kwa nini huu mzimu umemwacha kule mwili uliokufa kwa mama yake, ila mzimu kwa huku unamsaidia jamaa, unamfanyia vitu vizuri. Yani mzimu ulikuwa unafika stage hadi unamtandikia kitanda jamaa, unamfanyia vitu vyote, usafi wote wa ndani. Sasa jamaa yeye si amuoni wala hakuna anayemuona huyu dogo. Kwa hiyo yule jamaa akirudi kutoka kazini anamsifia tu mlinzi, na unajua tena mlinzi Sifa, anavyopenda nini, kwa hiyo yeye mwenyewe anaitikia tu. Jamaa leo karudi kutoka kazini kakuta nguo zake zote zimepigwa pasi, kitanda kimetandikwa vizuri, ila alikuwa hajui ni nani anafanya hivyo. Kumbe ni ule mzimu ndio alikuwa anafanya yote. Kwa hiyo jamaa akanasema, ah, mlinzi wangu anafanya kazi nzuri sana, sasa nitamuongeza mshahara. Sasa siku moja jamaa alipigiwa simu moja ya kazi, akaondoka haraka haraka. Kumbe hii simu haikuwa ya kazi, ila ulikuwa ni mtego ametegewa ili aweze kuliwa na majambazi. Alipofika njiani gari ikasimamishwa, akatolewa nje ili auawe, manake ilitoka oda tu ya kuuawa. Walipiga sana risasi kwa huyu jamaa, ila risasi hazikuingia. Jamaa walipiga sana risasi ila hawakuamini kwamba risasi hazikuingia, wakakimbia. Kumbe ni ule mzimu wa mtoto uliweza kumzuia jamaa asipatwe na risasi yoyote. Jamaa aliona ni kama miujiza tu, yani ametekwa, amepigwa risasi ila hajafa, akarudi nyumbani. Arudi nyumbani akamwambia mlinzi, funga geti haraka, kuna watu walikuwa wanataka kuniua. Jamaa akakimbilia kwenda ndani, ila muda wote akijiuliza kichwani haelewi ni kitu gani kilitokea, mbona nimepigwa risasi sijafa, mbona niko salama. Alipofika nyumbani sasa, yule mtoto akaamua kujionyesha live, yani ule mzimu ukaamua kujionyesha live, ukaambia mimi ndo nilikuwa nakusaidia kwa kila kitu, kila jambo ambalo ulikuwa unaliona linatokea katika maisha yako ni mimi ambaye nilikuwa nakusaidia. Jamaa akaanza kumuuliza, sasa kwa nini unanisaidia? Mimi nimekufanyia kitu gani mpaka wewe uweze kunisaidia hivi? Ule mzimu ukamwambia, hamna, usijali, mimi nitakueleza ni kwa sababu gani mimi nakusaidia wewe katika maisha yako. Mzimu ukamweleza, kumbe ile siku ule mama alivyokuwa anaenda hospitali kumpeleka mtoto wake usiku alivyozidiwa, huyu jamaa aliweza kumkuta huyu mama njiani na akampeleka hadi hospitali, akalipa gharama zote za matibabu za yule mtoto bila huyu jamaa kumjua yule mama. Yani alimpa lifti na mtoto wake akapeleka hospitali, akalipia kila kitu. Yani jamaa alikuwa na moyo safi, akaklia bili nzima. Kwa yule mama alikuwa hana haja ya kulipia chochote. Kumbuka yule mtoto alikuwa ni yatima na babake alikuwa tayari ameshafariki. Kwa hiyo jamaa hakujali chochote, yeye alichokiamua tu ni kwamba aliamua kutoa hela na kulipia yale matibabu bila kujali chochote. Ndio mtoto akawa anampa simulizi kumwambia kwa nini anamsaidia. Jamaa ndo akagundua kumbe wema aliyokuwa ameufanya muda ule ndio umefanya huyu mtoto au mzimu uje kwake na kumsaidia. Ule mzimu akamwambia kwamba sio muda mimi nitarudi nilipotoka, yani nitaenda kuzikwa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kulipa tu wema na fadhila ambazo uliamua kutuzifanyia, na hii Mungu amekuonekania, nimeamua nikulipe ili watu ambao wabaya wote walikuwa wanataka kumalize nikuepushe nao, then mimi nirudi ambapo nilikuwa nimetoka. Jamaa alienjoy sana. Sasa siku moja rafiki yake akaja. Kumbuka huyu rafiki yake aliyekuja siku hii ni yule ambaye alimpangia mauaji, japo watu walishindwa kumuua. Leo alipanga kwamba aje kumuua mwenzake kwa sumu, kwa sababu alimtumia watu wa kumuua, alipigwa risasi azikuingia. Kwa hiyo jamaa akawa amekuja huku amwekee sumu jamaa ili amuue. Sasa yule mtoto akaenda kwa jamaa moja kwa moja. Kumbuka sasa hivi jamaa ana uwezo wa kumuona mtoto kwa sababu mtoto ameshaanza kujionyesha. Akamwambia kabisa kwamba ndugu yangu, yule rafiki yako aliyokuja hapo kwenye kinywaji chako anakuwekea sumu ni huyo huyo ambaye alituma watu ili mradi waje wakakuue. Kwa hiyo utajua nafanya nini. Jamaa akaamua kupigia simu polisi kwamba waje kumkamata mhalifu. Then jamaa akashuka moja kwa moja kurudi huku sebleni alipomwacha rafiki yake, ndo akamfuma rafiki yake anaweka sumu. Rafiki yake akaomba msamaha sana kwamba ndugu yangu nisamee, ni tamaa tu. Jamaa akamwambia sasa kama mimi kazi nakupa mimi mshahara na kulipa mimi, kwa nini unanifanyia hivi? Na madili tunaofanya tunafanya 50 kwa 50. Jamaa aliomba sana msamaha, ila polisi walikuwa tayari washafika. Moja kwa moja akakamatwa. Sasa dogo tayari kazi yake imeshaisha. Akana mwaga jamaa anamwambia kwamba naomba nikuache kwa sababu tayari kazi yangu imeshaisha, naomba nirudi kule nilipotoka. Sasa huko nyumbani inaonekana kwamba huyu mama alikuwa anaomba sana na mwanae alijifungia ndani. Kumbuka hii ni maiti. Sasa walikuja hadi watu wakavunja mlango, walikuja polisi, walikuja watu wa afya ili hii maiti iende ikazikwe. Huyu mama alikataa akasema, mimi mwanangu hajafa, naamini kwamba Mungu atamfufua mwanangu, bado hajafa. Mama alikuwa na imani kubwa sana, ila ukiangalia ni maiti ambayo imekaa zaidi ya siku 3 ndani, mama hataki kuiachilia. Kwa wale polisi wakamwambia kwamba sisi ni polisi, tumekuja kwa mamlaka kuja kumchukua huyu mtoto na moja kwa moja akazikwe na hutaki kubaki naye tena. Mama alilia sana, ila yule mtoto aliweza kuvutwa ili moja kwa moja akazikwe, japo mama alikuwa analia sana. Sasa ile ilivyotoka nje huku ili mtoto aingizwe moja kwa moja katika lile gari ili apelekwe kule akazikwe, mama akaanza kulia kwa uchungu, akawa anaongea kwa uchungu, akaanza kuomba, yani analia huku anaomba. Sasa kuna baadhi ya watumishi wa Mungu nao walikuwa wako pembeni katika ile siku, chote kilichokuwa kinatokea na wao walikuwepo, nao wakaanza kuomba kwa pamoja. Sasa mama anaomba, watumishi wa Mungu wanaomba kwa pamoja. Waliomba sana hiyo siku, walipiga maombi ya maana, yani muda na muda naomba, wao wanaomba tu kwamba Mungu aonekanie, Mungu afanye kitu, Mungu afanye jambo kwa ajili ya huyu mtoto. Waliomba kwa pamoja. Polisi na wahudumu wa afya wakawa wanashangaa, oya, walipiga Maombi ya kueleweka, yani maombi yalipigwa kiasi kwamba hadi mtoto akaamka, yani ile nafsi kutoka kule ilipokuwepo ikarudi kwenye mwili, mtoto akaamka. Mama alifurahi sana, yani watu wote hawakuamini, wengine walikimbia kwa sababu ilikuwa ni jambo la kimiujiza sana kuweza kutokea. Hatimaye mtoto ameweza kurudi kuwa hai baada ya kufa kwa siku 3, na ile nafsi ilipokuwa kule kwa jamaa imesharudi tena. Mama alifurahi sana, na tukumbuke tu kwamba huyu mtoto ni yatima, anaishi na mama yake, na mama yake ambaye hana uwezo. Leo hii bwana alikuwa anatembea mtaani, huyu mama anampeleka mtoto wake shule kwa sababu kila kitu kishauri kuwa sawa. Jamaa alivyomuona yule mtoto alimkimbilia kwa sababu anakumbuka kwamba yule mtoto alimsaidia kipindi kile nyumbani kwake. Sasa cha ajabu huyu mtoto hakumbuki chochote kwa sababu kule ilikuwa ni kama mzimu. Sasa hapa ni mtoto kabisa halisi. Kwa hiyo jamaa akawa anamwambia mtoto, asante sana kwa kunisaidia, asante sana umenisaidia maisha yangu, umeokoa mambo yangu. Sasa mtoto haelewi chochote, yani anamwambia mimi sijui chochote. Sasa jamaa alivyoona vile akajua kabisa kwamba katika mwili wa kawaida mtoto huyu hawezi kuelewa chochote. Alikiwa labda kama mzimu kule ndo alikuwa anaelewa kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa jamaa alichokiamua yeye akasema, huyu mtoto mimi nitamsomesha, nitamlipia ada kutokea hapa alipo hadi chuo kikuu, yani nitamlea kama mwanangu. Na vile vile jamaa akaona sio kesi sana, akaamua aweze kutembea tu na huyu mama, yani aweze kumuoa huyu mwanamke, vile vile awe tu mke wake na huyu mtoto awe mtoto wake. Yani jamaa akaamua tu aanzishe familia kwa sababu mwanamke salifiwa na mume wake, kwa akaamua tu amuoe huyu mjane na huyu mtoto awe mtoto wake. Kwa hiyo mzigo wetu unaisha kwamba jamaa tayari ameshamuoa yule mwanamke na tayari yule mtoto ameshakuwa mtoto wake. Kumbuka tu jamaa alifanya wema mdogo tu kuweza kumpeleka mtoto hospitali na kumlipia bili kipindi anaumwa, na Mungu alimlipa mambo makubwa sana, na mwisho wa siku jamaa akaamua kuoa kabisa na kumchukua huyu mtoto. Bwana, mimi nafahamika kama Cruz Mastory. Usisahau kusubscribe channel yetu.